Leo nimeletea mbele yenu hii mic. Hii mic kuna video niliyoifanya ya mwisho, watu waliuliza sana kwamba hii mic ni mic gani na tumeipenda like the way inavyo sound. Kwa hiyo nadhani leo nimekuja kuelezea kwa ufupi hii mic iko vipi, let's say kuifanyia unboxing kujua ukinunua iko vipi ndani. Hii mic nilinunua almost na kama miezi miwili mitatu hivi tangu nimenunua, na nilinunua kwa price ya 40, ya I mean 50,000, 50,000 nilinunua Kariakoo hii mic. Zipo nyingi sana watu wanaziuza na kuna version za aina mbili. Hii ukifungua utakuta ina mic na kiplug chake cha kuwekea kwenye simu. Hii kuna version mbili. Kuna ile ambayo zinakuja mic mbili na kiplug cha kuwekea kwenye simu, au kuna hii ambayo inakuja mic moja na plug cha kuwekea simu. Kwa hiyo price ni tofauti, lakini zote zinafanya kazi. Kwa wale wote ambao wanatamani kuanza kufanya content, naweza nikasema kwamba hii mic ni nzuri sana. Ukinunua utakutana na hichi kipini cha kuwekea kwenye simu ambacho ndio kama kiadapter. Utakutana na mic kama mic ya kuweza kuongelea, na utakutana na hichi kiadapter. Let's say kama una, kwa sababu kuna adapter za aina mbili, simu aina mbili. Kama una simu yako inaingiza type C utaweka hichi. Kama simu yako ni ya iPhone, zile iPhone za zamani ambazo sio za type C, utachomeka kidude utatumia. Kwa hiyo ni kidude kizuri sana cha kwa wale content creators wa mwanzo ambao ukiwa unaanza, naweza nikashauri hii ni mic nzuri ya kuwa nayo. Inaweza kafanya content zako zikawa na muonekano na sauti ambazo ni nzuri. Na sote tunavyojua content ni sauti. Unajua mtu anaweza akapotezea video yenye quality mbaya, lakini hamna mtu ambaye anaweza akapotezea sauti kwa video ambayo ina quality mbovu ya sauti. Ndio maana akasema kwamba hata simu ulionayo inakutosha wewe kuanza kufanya content. Haijalishi kwamba ina quality gani. Kikubwa tu ambacho unatakiwa kukiweka, kukitilia mkazo ni ku make sure kwamba una mic ambayo ni nzuri. So kwa wale wote ambao watakaohitaji kwamba watakaohitaji namna gani wanavyoweza kupata hii mic, of course kila watu wengi sana wanauza hii mic. Ukiingia tu Instagram hapo ukisearch, kuna accounts nyingi ambazo zinauza this kind of mic. Kwa wale wote ambao watahitaji, let's say namna gani unaweza kupata, make sure unaweza ku comment hapo chini, au kuna namba zangu hapo nitaacha hapo chini, utanipigia simu kukuelekeza ni namna gani unaweza kuipata hii mic.
Nataka nikuonyesha ni namna gani unavyoweza kuona kwamba hata kwa hii mic ubora wake wa sauti unaotoka hapa ni mzuri sana. Wewe mwenyewe unaweza kuwa judge kujua ku decide, je, sauti inayotoka hapa ni nzuri au sio nzuri. Lakini kwa mimi naweza nikasema kwamba sauti inayotoka katika hii mic ni nzuri sana, unaweza ukaitumia wewe. Na hii hapa ninatumia simu kushuti hii video.
Kama nilivyoweza kusema katika hii video yangu iliyopita, unahitaji kuwa na simu tu na mic kwanza kufanya content. Haijalishi kwamba unatumia content na aina gani, simu yako na mic inatosha kwanza kufanya content. So don't bring excuse kwamba nini uanze. Simu, mic inatosha wewe kwanza kufanya content. That's all guys. Till next time. Bye.